Tukuza. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya, haleluya. Neno la utukufu wako. Sema nasi Mungu, sema na ibada hii, sema na watoto wako, ruhusu neema yako, ruhusu kibali chako Mungu. Badilisha hali isiyowezekana Bwana iwezekane. Nahitaji Roho wako Mtakatifu akatusaidie. Mawazo yetu sasa sio yako Bwana, achilia mawazo ukaseme nasi. Na hisi neema yako kwa ibada hii, na hisi breakthrough yako kwa ibada hii, na hisi nguvu za kufungua kwa ibada hii Bwana. Ruhusu utembee pamoja nasi, ruhusu Roho Mtakatifu, ruhusu Mungu wetu wa ushindi. Tunakuita Baba, wewe ni Baba, sisi ni wana wako. Tusihubiri kwa kuzoea kwamba tumezoea Bwana, lakini kila siku Bwana utupe neema tofauti, ututumie tofauti zaidi ya mawazo yetu. Asante kwa sababu ya neno hili. Tunapoenda kulitafakari, neema yako itutoshe, utuhudumie, tupe kiu cha kulifuatilia na utupe utulivu. Roho Mtakatifu utawale, take over sasa Bwana, maana ni wewe unayeruhusu Mungu. Hautaruhusu chochote kuleta uzito kwa ibada hii. Neema yako ipenye Bwana, ikakuhudumie, tuunganishe spiritual, utusemee. Asante kwa yote Bwana ambayo tumeyasoma katika jina la Yesu ninaomba Bwana. Ninaileta sasa kwa Kiswahili kwa wale ambao mama zetu. Matendo ya Mitume 9:36. Biblia inasema mwanafunzi mmoja alikuwepo Yafa, jina lake Tabitha, tafsiri yake ni Dorcas, yaani paa. Mwanamke huyo alikuwa amejaa matendo mema na sadaka alizozitoa. Ikawa siku zake zile akaugua akafa. Wakati walipokwisha kumuosha, wakamweka gorofani. Na kwa kuwa mji wa Lida ulikuwa karibu na Yafa, na wanafunzi walisikia ya kwamba Petro yuko huko, wakatuma watu wawili kwake wakimsihi na kusema, njoo kwetu upesi. Pasipo kukawia, Petro akaondoka akafuatana nao. Alipofika wakamletea, wakampeleka juu ya ghorofa. Wajane wote wamesimama mbele ya naye wakilia na kumuonesha zile kanzu na nguo alizozishona Dorcas wakati ule alipokuwa pamoja nao. Petro akawatoa nje wote, akapiga magoti kuomba, kisha akapeleka yule maiti kisha akaelekea yule maiti akanena, Tabitha, inuka. Naye akafumbua macho yake, alipomwona Petro akajiinua akaketi, akampa mkono akamwinua. Hata kisha akawaita wale watakatifu na wajane, akamweka mbele yao akiwa hai. Bwana Yesu asifiwe. Nilitangulia kusema kwamba Bwana tupe neema tupate tafsiri hii. Najua ile andiko tumelisoma muda mrefu ama tumekuwa tumelipitia, lakini neno la Mungu ni jipya na lina tafsiri. Naweza simama hapa nikatoa tafsiri ya neno hili na mwingine pia akapewa tafsiri nyingine. Ama ninapohubiri hapo wewe, kuna watu Mungu amewajalia kumega kitu hapo wakafanya mambo tena, italeta tafsiri. Kwa hivyo neno la Mungu lina tafsiri nyingi sana, lakini zaidi ya yote tunapata hapa mwanamke huyu ambaye alikuwa anaitwa Dorcas. Unapoona katika Greek alikuwa anaitwa Tabitha, Kigiriki ni Dorcas, ambaye katika Kiswahili anamaanisha paa. Paa is a bear. Kuna mnyama mmoja ambaye wale ambao wameenda kwa game reserves huwa wanamuona huyo mnyama ambaye anaitwa kwa Kiswahili paa. Sasa mama huyo moyo wake unalinganishwa na paa. Unaposoma katika Zaburi inasema kwamba moyo wangu waionia shauku kama paa aioneayo shauku vijito vya maji, ndivyo moyo wangu. Kwa hivyo mama huyo moyo wake ulikuwa umejaa shauku na neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa sifa za mama huyo, moja, alikuwa ni mjane. She was a widow. Wakati alikuwa ni mjane akiwa kanisani, kuna mambo yule mama aliyafanya kwa kanisa. Yeye pamoja na ujane wake, kuna kazi aliamua kuifanya. Ndio ile tunaporudi katika uoni yetu inasema kwamba kazi nzuri huacha ushuhuda. Bwana Yesu asifiwe. Mama huyu alikuwa, Biblia inasema kwamba alikuwa anashona mavazi kwa ajili ya wamama wajane na watu wengine. Si wajane tu aliwashonea, na watu wengine. Hiyo ilikuwa kazi yake, ilikuwa imejaa kwa moyo wake. Kama vile wewe upo kanisani, Mungu amekupa mzigo kwa ajili ya kazi ya Mungu, kwa ajili ya kazi fulani. Ndio kuna watu Mungu anawapa mzigo. Bwana Yesu asifiwe. Anapokosa kufanya kile Mungu amempa mzigo, anaona hajatimiza haja ya moyo wake. Mpaka atakapofanya atulie. Huo ndio mzigo ambao muda uzungumzia. Ndio kuna mtu anasema, pasa nisipofanya hivi sisikii hata moyo wangu. Huu ndio mzigo ambao huyu mtu amesimama kwa ajili yao. Sasa mama alikuwa na mzigo kushonea wajane mavazi. Hii ndio ilikuwa mzigo wake kwa moyo wake. Biblia inasema kwamba lakini pamoja na kazi hiyo njema anayoifanya, siku moja akaugua akafa. Ndivyo Biblia inavyosema. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Wow. Kumbe maombi na shuhuda za mtu alizozifanya zinaweza kulipa kitu kingine ambacho watu wanaweza kosa kuamini. Bwana Yesu asifiwe. Mama alipokufa, kitu kimoja kinanitia moyo sana. Haikuwa hivyo nyuma, eti mwili wake uoshwe, haikuwa hivyo. Ulikuwa unakufa, unawekwa, unazikwa. Lakini kwa Dorcas haikuwa hivyo. Hata pamoja amekufa, lakini watu bado wanaona dhamana yake ya kazi ya Mungu ndani ya mwili uliokufa. Haleluya! Hawakuamini kama amekufa. Biblia inasema kwamba ikabidi waoshe mwili, wauweke katika chemba, ni orofani, wakaosha mwili wakauweka, yani bado amekufa. Unajua kuna vitu vinaweza kutokea. Nataka napozungumza habari ya kufa, sio kwamba lazima ufe. Kuna mambo yanaweza kosa kwenda kwako vizuri, lakini kwa sababu ya kile umesimama kufanya kwa kanisa, watu wakasimama kwa ajili ya kudai mazuri ya kufanikia. Haleluya! Wanasema kama fulani tunamjua, hatutaruhusu shetani kumtesa. Baba, kumbuka kazi aliyoifanya, kumbuka kile amefanya kwa kazi yako, hatutaruhusu. Wakati mwingine shida zitakuja, lakini kuna watu kumbuke, uliwatendea mema, watasimama kwa ajili yako. Haleluya! Kwa hivyo sio kwamba mema kutenda kanisani, hata kule nje tunapokaa, unatenda nini kwa mioyo ya watu? Watu wanakuona namna gani? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya.
Tusaidie. Wakati Mungu ameweka huduma ndani yako, hiyo huduma ifanye kazi. Kuna matunda kwa hiyo kazi, kuna matunda kwa hiyo huduma. Sasa mama baada Dorcas amekufa, wajane wakakusanyika, my friend, wakasema haiwezekani. Haleluya, haleluya, amekufa, lakini wanasema haiwezekani, kazi aliyoifanya haiwezekani, hakuna mwingine atasimama katika nafasi hii. Dorcas arudi afanye kazi yake. Haleluya. Unajua kuna kazi Mungu amekupa. Pamoja tumepewa wote kazi, lakini kila mmoja amepewa kazi yake. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama hatakuwa, kuna pengo litakuwa. Kwa kanisa tumepewa huduma hivyo hivyo. Sijui wewe ni nini Mungu ameweka kwako ambacho utasimama, ambacho hata shida itakupata, watu wakumbuke kile umesimama nacho. Sijui. Bwana Yesu asifiwe. Siku moja nilikuwa nahubiri semina kule Ngojoni Maranatha ile wiki iliyopita. Najua hata wachungaji, ngoja nikwambie, kuna mtu hata kanisani akienda, hata pastor anasema Mungu asante. Asante, umetutolea hii shida hapa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lakini kuna mtu ambaye Mungu amemweka katika position, haleluya. Hata kama hupendi na watu watakumbuka kile unachokifanya. Sasa walipoosha mwili wanalia, wakakumbuka mji wa Lido ulikuwa karibu na Yafa. Wakakumbuka kuna mtumishi wa Mungu Petro. Wakatuma watu wawili, ndivyo Biblia inasema, waende waite Petro asikawie, aje pamoja nao. Wakakimbia. Na wale watu wale hawakutembea, wakakimbia wakafika kwa Petro, wakamwambia mtumishi wa Mungu Dorcas amekufa, tumetuma Petro tuende na wewe uende useme neno kwa Mungu unayemtamka, najua kile utakachosema kwa Dorcas itawezekana. Haleluya. Wakaleta Petro. Petro akakuja. Biblia inasema Petro alipokuja akaingia katika nyumba, hawakumpeleka moja kwa moja kwa mwili, wakafungua nyumba, akaona mavazi ambayo Dorcas alikuwa anayashona yamehangiwa kwa uoo, hawajachukua wengine, labda kwa promise wiki hii mkuje. Petro alipoyaona, Biblia inasema kwamba akaambia watu waliokuwa katika nyumba kwamba tokeni nje. Bwana Yesu asifiwe. Sema Bwana, haiwezekani. Unajua watu wana uwezo, tunaweza ungana kusema kwamba haiwezekani ndugu yetu ayapitie haya. Tunasimama kama kanisa tukidai kile amesimama kwa ajili, kikazungumuze kwa ajili ya shida aliyonayo. Haleluya. Maombi tunayatuma. Unajua kuna wengi tunawaombea japo hatuwaambii, lakini tunaposikia kwamba ndugu fulani haendelei vizuri, mama fulani haendelei vizuri, tunamwambia Mungu, kumbuka jinsi amesimama kwa nyumba yako, kumbuka jinsi yeye amesimama kwa kazi yako. Bwana, haiwezekani. Haleluya. Wengi tumewaombea, lakini hatuwezi kukwambia tumekuombea, tunawaombea. Sasa Petro alipoona, alipofunga akasema Tabitha. Bwana Yesu asifiwe. Wakati wa wajane walikuwa nje wanasema wewe toranyori toranyori uone ama Dorcas. Bwana Yesu asifiwe. Si mnajua vile watu wengine wanalia. Hata kwa msiba tunaenda mpaka saa nyingine unashangaa. Wale watu uliongote urodi unafikiri kule ni kushika kulojache hizo. Okeni mamoke, okeni soko. Hamjaisikia nyinyi watu wanalia, mnawasikia kule? Lakini Wakristo hawalii hivyo. Ama kama ni Mkristo nikikupata unalia hivyo, utaniambia wapi imeandikwa okeni soko, utakufa. Bwana Yesu asifiwe.
Mwingine nilisikia anasema ng'ondi garo ng'ondi ye ng'ondi ye. Jamani, saa zingine wewe kwa msiku usikilize. Sikiliza wanavyolia. Lakini sasa wamama walikuwa nje wanalia, wengine wanalia tafsiri kama hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Petro alipoona kila anachofanya, akajua hii kazi njema ya Dorika lazima itanena mazuri kwa ajili yake. Haleluya. Inasema hapa kwamba ule mstari wa 40, Petro akawatoa nje wote, akapiga magoti akaomba, kisha akaelekea yule maiti, akanena, Tabita, inuka. Naye akafumbua macho yake, na alipomuona Petro akajiinua akaketi. Haleluya, haleluya. Kwa sababu ya nini? Kwa nini watu hawa mwili huu umekufa, lakini bado wanaona dhamana kwa mwili huu? Sio kitu kingine, ni matendo aliyoyafanya. Bwana Yesu asifiwe. Kuna matendo utayafanya, my friend, yanazungumza. Hata kama utapitia changamoto, hata kama utapitia, lazima Mungu atakukumbuka. Haleluya. Maana unafanya kwa moyo mkunjufu. Haufanyi kwa sababu watu wakuone. Haufanyi kwa sababu ushangiliwe na watu. Unafanya kwa sababu ya Mungu aliye hai. Haleluya. Watu wengi leo wapo kanisani, ingekuwa ni wamama, ingekuwa ni wajane wa leo hii, ni kulia. Lakini Dorcas alivunja historia. Alijua mimi si mjane, nikiwa kwa nyumba ya Mungu lazima kuna kazi nitaifanya. Bwana Yesu asifiwe. Lazima watumishi wa Mungu, kazi tunayoifanya kwa nyumba ya Mungu itazungumza, italeta baraka juu ya maisha yetu, itafungua njia pasipo njia. Haleluya. Walisema lazima utawaisha kuwaomba, hautaomba, wao ndio watakuja kukuomba, maana kazi yako itazungumza. Haleluya. Na Biblia inasema kwamba kile tunachofanya, unajua, nataka nikuonyeshe kwamba unapokuwa kwa kanisa kuna nafasi Mungu amekupa uishikilie. Haleluya. Hata kama wote, si eti moja, wote tuna nafasi ya kazi, tunafanya kazi ya Mungu. Hiyo nafasi unayoifanya itanena mazuri juu ya maisha yako. Haleluya. Tumeletwa kusimama kwa kazi ya Mungu. Wewe sijui umekuja umesimama kwa position gani? Sijui. Kwa nyumba ya Mungu umesimama kwa nafasi gani? Umesimama kwa nafasi ambayo ukipitia chochote. Mtu mwingine Petro akiwa amewekwa gerezani, nilisoma ile wiki iliyopita hapo na Matendo ya Mitume 12. Petro amekamatwa na Herode, amewekwa gerezani. Ilikuwa ni sikukuu ya mikate isiyotiwa chachu. Ameua Yakobo, imefika kesho amtoe Petro, amuue. Biblia inasema kanisa likasimama kwa ajili ya Petro. Bwana Yesu asifiwe. Wakasema haiwezekani. Wakati kanisa litasimama liseme haiwezekani, hata shetani ainuke namna gani, haiwezekani. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tuna uwezo kuharibu. Kuna mambo ambayo kama kanisa likija pamoja, Bwana Yesu asifiwe, tuje pamoja kama kanisa na one reason kwamba Bwana haiwezekani. Bwana Yesu asifiwe. Tunasimama kama kanisa, tunasimama kama familia, haiwezekani. Biblia inasema kwamba wakati wamekusanyika wakiomba, walimwambia Mungu, wakasikia Mungu akibisha hodi, Petro akibisha. Kuna dada mmoja alikuwa anaitwa Roda, akakimbia kusikiliza, mbona nasikia ile sauti kama ya Petro inabisha mlango. Walikimbia wasikie kama ni yeye. Aliposikia Amejibu maombi yao. Kazi unayofanya ikazungumze kwa ajili ya jamii yako, ikaseme juu ya watoto wako, ikaseme juu ya kazi yako, kwa bidii zako, ikazungumze katika jina la Yesu Kristo. Haleluya! Ikanene ulinzi kwa kazi yako. Najua kuna ambao hawataki uone ukiendelea, my friend. Kuna ambao wanasema kwa nini tutakaweka chini? Ngoja nikwambie, hiyo kazi hawataweza. Hawataweza. Haleluya. Kwa kile unachofanya hawawezi. Ngoja nikusaidie. Sisi hata mimi tumetafutwa na mambo mengi. Bwana Yesu asifiwe. Tumetafutwa na mambo mengi. Hata labda wewe umetafutwa na mambo mengi, wamejaribu kila wawezalo, lakini Mungu aliye hai amesimama kwa ajili ya maisha yako. Amekumbuka kazi unayofanya, anasema haiwezekani chochote. Haleluya. Siku moja nikawa mama mke wangu akawa ameenda, ilikuwa ni Parents Day kubwa hiyo. Mimi nikienda shuleni nikapata walimu, ana kila sekta mimi nikienda lazima nifanye kitu pale. Sasa mimi ninapoenda shuleni, wakati mmoja naambia walimu, nasimama na nyinyi, naenda hata nanunua kama ni maziwa, kama ni sukari, na waletea shuleni. Sasa siku moja wakawa wameitisha Parent Day. Mimi siku hiyo nikawa busy, sikuenda, nikatuma mama mke wangu, nenda leo uwakilisha watoto. Mama alipofika shuleni, walimu wakamwona, wakamuuliza, wapi pastor leo? Pastor akija hapa tunashiba. Nikasema jina la Bwana libarikiwe, haleluya. Unajua kuna vitu unavifanya vitazungumza mazuri kwa ajili ya maisha yako, hata kwa watoto wako. Haleluya. Matendo mazuri unayoyafanya yana reflect mpaka kwa watoto wako. Haleluya. Mungu hataruhusu watoto wako wasafe, maana umesimama kwa kazi yake. Lazima asimame na watoto wako. Kwa mfano kama mimi, baba yangu, wale walijua baba yangu alikuwa mzee mkarimu sana. Usingekuja na shida baba yangu akakuacha, asingekuacha. Nilikuwa naona watu wanakuja wanaomba, wakati huo baba alikuwa mfugaji wa kondoo, mbuzi. Watu wanakuja wanasema, mzee tupendane, tusaidie mbuzi, tusaidie kondoo. Baba anawapa. Bwana Yesu asifiwe. My friend, siku moja nikiwa wakati mmoja nakutana na watu nikijitambulisha nikisema mimi ni mzee wa Tupendane, wanasema baba yako tulimjua, alikuwa mtu alisimama na sisi. Nasema kumbe tabia njema ni ushuhuda mkubwa mbele. Haleluya. Watoto wako watakaribishwa vyema kwa sababu yako. Haleluya. Wewe simama tu na kazi ya Mungu. Simama, sio kwamba lazima pia ufanye hata majirani pale tunapokaa. Ni nini unachofanya kwa mioyo yao? Wao majirani tumepakana nao. Ni nini unachofanya kwa maisha? Tusiwe watu ambao hata si wa kuunganisha majirani. Tuwe watu wa kutenda hata mema kwa majirani. Bwana Yesu asifiwe. Ushuhuda utazungumzwa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nikimalizia pale mstari wa 41, akampa mkono akamuinua, hata kisha akawaita wale watakatifu na wajane, akamweka mbele yao akiwa hai. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Chochote kilichokufa chako, Bwana kumbuke mazuri uliyofanya, arejeshe uhai. Haleluya. Kazi iliyokwama, biashara iliyokwama, walioenda kwa waganga wazime biashara yako, Mungu akumbuke mazuri uliyoyafanya. Haleluya. Wanaoenda ili ufilisike, mimi nataka nikwambie hivi, cha Mungu hakiwezi kufa, lazima kitaendelea. Haleluya. Kila Mungu, mlango ambao Mungu ameufungua, my friend, ngoja nikwambie hivi, hata wafanye namna gani, Mungu amesema ndio, lazima ni ndio. Haulizi ushauri kwa sijui nifanye namna gani, wakati Mungu amesema ndio, ndio ya Mungu ndio final. Bwana Yesu asifiwe. Mungu atakuweka daraja jingine ambalo watashindwa kuamini.
Hata kama unauza mboga kama dada yangu Grace, hata kama ni mboga my sister, Mungu atasimama na hiyo kazi. Haleluya. Lazima italeta matunda. Watashangaa. Wataanza kusema kwamba tulijua kanauza mboga hapa, tulikajua, lakini kwa mboga Mungu amebariki kazi hiyo. Haleluya.
Mungu hataki kwamba lazima kazi kubwa, hata kama ni kidogo. Mungu anaona ushuhuda unaosimama nao. Haleluya. Kama Jumapili nikasema kwamba tunataka kupaka rangi. Ndugu mmoja akasema hatufanyi mchango, nitatoa rangi mimi mwenyewe. Si leo tumeshuhudia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini Mungu amsahau?
Lazima Mungu atasimama kwa ajili yake. Haleluya. Alikufunika, hata mimi akanifunika huko siku changa. Nikasema, wewe Mungu asante, jina la Bwana libarikiwe.
Leo tunapoona uovu kama hii, ni mtu ameenda mfukoni. Kwa nini Mungu amsahau? My friend, Mungu hawezi kusahau. Kama kuna vitu tunafanya Mungu hasahau tunapohusika kwa ajili ya kazi yake. Haleluya. Tuna invest kwake. Biblia inasema kwamba weka pasipoharibika, pasipoliwa na nondo wala tunutu,
weka tu. Haleluya. Tunapigana, kuna hazina tumeelekeza vitu vyetu ambapo shetani hatafika pale kupokonya. Haleluya. Kuna ulinzi tena. Bwana siku unajua wengine walikuwa wanasema acha tukaone, acha tumsubiri kama atamaliza mwaka huu, kama atamaliza mwezi huu. Huo ndio mwezi ambao unakutabiria baraka, ndio Mungu anaongeza baraka zaidi kwa maisha yako. Haleluya.
Ukitaka kujua watu hawakupenda, anzisha jambo likwame usikie. Tulijua, hatafanya, tulijua, hiyo ndio
walijua, lakini Mungu wetu awanyamazishe vinywa vyao, waone Mungu akikupigania katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Haleluya. Huu ni mwaka wetu, mwaka wa kusonga, mwaka wa kukumbuka chochote kilichofia, chochote kilichokufa. Bwana, kumbuke mazuri uliyoyafanya. Rudisha kwa wall yetu pale. Bwana Yesu asifiwe. Haujapoteza,
bali yake Mungu anazidi kusonga na wewe.
Simama kwa miguu yetu.